Mtazamaji, twende viwanjani na wanamichezo kutoka nyanja zote wameshauriwa kuiga mazoea ya kuwekeza wakati wangalipo kwenye ulingo ili kuepuka maisha ya uchochole wanapostaafu. Wakizungumza mjini Eldoret, afisa kutoka mamlaka ya kudhibiti pesa za kustaafu James Ratemo amesema mamlaka hiyo inasikitikia mahangaiko na maisha ya uchochole wanayokumbana nayo wanamichezo baada ya kustaafu licha ya kuipeperusha bendera ya taifa hili katika michezo ya kimataifa, sababu kuu ikiwa kukosa kujipanga. Ratemo anasema sharti serikali kupitia Wizara ya Michezo ihakikishe kuwa wanaspoti wanapewa mafunzo jinsi ya kuwekeza ili kuboresha mustakabali wao.
And we are in Uasin Gishu County, the home of the champions. And we have seen several athletes who make a lot of money. And then when they retire, they end up retiring into poverty because either they have squandered all the money that they made during their active part of life. And for an athlete, we say that their earning shelf life is so short. You can be active for close to 5 years. After 5 years, you are no longer active on the pitch. Whether you are a footballer, whether you play rugby, whatever sport you do, you cannot do it forever. So for you, in fact, even retirement comes earlier. And I want to encourage all the athletes, plus their managers, plus their handlers. Please ensure as these people make money, they have this information, they are educated on how they can invest this money. And investing this money in an individual pension plan.